Angazie taarifa ambayo pia inahusiana na timu hii ya Junior Starlets. Mule ndani kuna mchezaji mmoja ambaye amekuwa hasa mchezaji chipukizi, ametokea katika mashindano ya Safaricom Chapa Dimba, mashindano ambayo awamu yake ya tano ilizinduliwa hivi majuzi, lakini katika awamu hizi zingine nne imetoa baadhi ya nyota wakubwa zaidi ambao wameishia kutamba katika vilabu vya nchini na hata kote barani Afrika, duniani. Mchezaji huyu si mwingine bali ni Marion Serenge, mchezaji ambaye aliwakilisha Kenya katika kombe la dunia kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 akivalia uzi wa timu ya taifa, lakini pia alitamba zaidi katika mashindano ya soka ya Safaricom Chapa Dimba. Anazungumziaje safari yake, imekuwaje, na je, katika familia yao imempa motisha gani kujitosa katika soka? Maazimio yake makubwa ni yepi katika siku za usoni? Msikize Marion Serenge.
As for me, we thank Safaricom since it's helping the young teenagers to nurture their talents, and we know that in future we are going to make it. So I just urge Safaricom to continue supporting these young talents.
Ilikuwa first time yangu kufungia Kenya International Goals. Mi nilifurahi tena sana juu nimepeleka Kenya World Cup for the first time. Mimi aim yangu ni nikifika huko ni play to my part ndio niweze kuwa scouted nibaki huko.
I don't know which English words I can use. I don't know how to summarize it. But all said and done, I must say I'm a proud father.
Aliona kitu in me, aliona niko na hiyo potential. So alikuwa ananipush extra than watu wengine. So mi kuona hivyo nikaamua pia mimi I'll just give my best juu kama yeye ameona niko na potential, siwezi muangusha.
There's no parent when it comes to coaching. I can be able to assure you that when it comes to the field and performing the task, the person I push most is her. I feel honored that during my tenure and even my coaching time, I'm pushing somebody to the World Cup. And not just somebody, but my own daughter. And that is great inspiration.
Ball imechange life yangu. Hiyo first time yangu venye niliskautiwa kwa Chapa Dimba, venye nikafanya nikaonekana, nikakuja Rising Starlets, nikajua venye vitu inaendelea huku kucheza national team. Hiyo ndio kitu ya kwanza mi ilinibamba juu mi dream yangu ilikuwa nicheze Kenya national team. Then dream yangu tena ni kwenda kuchezea Europe club. So mi naweza sema niko kwa hiyo journey ya kuachieve, but for now football imenisaidia tu sana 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 sana. Hadi saa hii ndio hii inanipeleka World Cup penye sikuwahi jua ninaweza fika.
My status also changed. When the journalists of this country awarded Marion the youngest sports personality of the month of June, she got an award of an LG washing machine. All along, the mother has been washing the clothes. But since that time, the lifestyle changed. I had a TV of 32 inch, and Marion, through Marion, I got a TV LG 55 inch. My life has also changed. My status has changed. And this is through sports.
Marion was seemingly destined for football success with her family roots.
Football is us and we are football. My father played for Gossage, for this country. His sons, all of them played football, top flight football, big clubs in this country. And Marion has gone beyond the territories of Africa and now going to the world. I must say it's a dream come true.
Familia yangu ni important juu wameni support in every way possible. Hata mi kufika hapa wamekuwa wakini support. Tukiwa kwa nyumba, yes, si huongelea sports, but si kila time. Then kila mtu anasema mi nimefika hapa, wewe unataka kufika wapi? Tunakuwa na hiyo competition. Inafanya mtu anasema mimi lazima ni work hard ndo nipite huyu. Education na football haijakuwa rahisi, but ukijimanage vizuri, ujiambie hii time ni ya ground na hii time ni ya vitabu, I think itakuwa sawa. Bora ukuwe unajipush mwenyewe.
Ambao watakuwa wanashiriki vitengo mbalimbali. Nazungumzia kitengo cha hasa chipukizi, kitengo cha cadet, sawia pia na kitengo cha hasa wanakarate wazoefu.